Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatul iman, ni siku nyingine tena hatuna budi isipokuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati mwingine tena kama huu tunakutana katika kukumbushana mawili matatu. Insha Allah, leo hii ningependa kushare pamoja na nyinyi kumzungumza shetani, shetani ambaye anavamia katika swala za watu na kuweza kuwavurugia watu swala zao. Je, ni shetani gani huyu na ni namna gani tunaweza kujihifadhi, kujilinda, tukaweza kuepukana na shetani wa namna hii asiweze kutufurugia swala zetu, swala ambazo ni ibada muhimu sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na umuhimu wake asema, awwalu ma yusalu al-abdu yawma al-qiyamah as-sala, jambo la kwanza atakalokwenda kuulizwa mtu siku ya Kiyama, ataenda kuulizwa kutokamana na swala yake. Je, alikuwa akiziswali swala tano? Na kama alikuwa akiziswali, alikuwa akiziswali kwa namna gani? Alikuwa anazihifadhi, anazilinda kutokamana na mashetani kama hawa? Atakwenda kuulizwa. Kwa hiyo ni ibada ambayo ni muhimu sana, tunahitajika tuchunge ibada zetu, tuchunge swala zetu zisiharibiwe na mashetani. Ndugu zangu katika iman, hadithi ambayo ni sahihi kabisa, ambayo iko katika Sahihul Muslim na pia imepokelewa na Imamu Muslim, anna Uthman ibn Abil As ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Huyo Uthman ibn Abil As siku moja alimwendea Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu zijuu yake, akiwa na jambo lake linamtatiza, akitaka ufumbuzi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afanye nini? Faqala, akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, inna ash-shaytana qad hala baini wa baina salati wa qiraati yalbisuha alayya, hakika shetani ameingia katikati yangu mimi na swala yangu mimi na kisomo changu katika swala yangu. Yalbisuha alayya ay yakhlituha alayya, yani bimaana kwamba anaichanganya na kuikoroga hiyo swala kwangu mimi. Jambo gani, namna gani ninaweza nikafanya nikaepukana na shetani kama huyu? Uthman ibn Abil As amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kumwambia Uthman ibn Abil As, dhaka shaytanu, huyo ni shetani, yuqalu lahu khinzabu, shetani ambaye anaitwa kwa jina la Khinzabu. Na hapa pana riwaya kidogo kama mbili tatu zimekuja. Riwaya ya kwanza ni hii Khinzabu kwa kasiri, lakini kuna riwaya ambayo inakuja Khanzabun kwa fataha, na kuna riwaya ambayo inakuja Khunzabun kwa dhamma. Kwa riwaya zote hizi tatu ni riwaya ambazo ziko na zinatumika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Uthman ibn Abil As, huyu ni shetani ambaye anaitwa Khinzabun. Na labda maana ya Khinzabun ni nini? Maana ya Khinzabu ni qit'atul lahmi, ni kipande cha nyama. Lakini ni nyama gani? Ni nyama ambayo imeharibika, imeoza, yatoa harufu. Ndiyo maana ya Khinzabun, na ndiyo maana ya jina hili alilopewa huyu shetani akaitwa Khinzabu. Tona ni shetani wa namna gani? Ni mbaya kiasi gani? Kwa sababu anacheza na swala za watu. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia huyu ni Khinzab, ambaye dalili zake katika swala, huyu Khinzab humvamia mtu, mtu akaanza kupiga miayo kwa wingi. Lakini pia si kupiga miayo tu, sasa fikra zake mtu zikaanza kuhama, akaanza kufikiria mambo ya kidunia, akaanza sasa kujenga nyumba akiwa ndani ya swala, akaanza kufikiria biashara zake akiwa ndani ya swala, akaanza kufikiria hajaacha pesa ya chakula nyumbani, na kila aina ya namna za fikra za kidunia zikawa sasa zinakuja wakati mtu anaswali. Lakini pia mtu kuwa na shaka shaka, wasiwasi kwa wingi. Je, amesujudu hajasujudu? Je, amesoma suratul Fatiha hajasoma suratul Fatiha? Kuna wengine inamchanganya mpaka katika kisomo chake. Na mathalan mtu akiwa anasoma suratul Fajr, anasoma akifika katikati Ashakurugika, ameingiza aya nyingine katika sura nyingine, kaziweka katika Suratul Fajr. Utakuta Suratul Asr kaiingiza katikati ya Suratul Fajr na aya nyingine, ili mradi ndara ndara, kavuruga vuruga. Huyu ni shetani ambaye amemvamia mtu na kumhamisha fikra zake na kumtia wasiwasi na shaka nyingi katika swala yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Uthman ibn Abil As, sasa cha kufanya ni nini? Anamwambia fa idha ahsastahu fata'awadh billahi minhu, utakapomuhisi khinzabu kwamba amekuvamia katika swala yako, anakuvuruga katika swala yako, basi jilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na huyo shetani. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini watful ala yasarika thalatha, kisha uteme upande wako wa kushoto mara tatu. Ataflu bimaana ya kutema zile rasharasha za mate kwa namna ya kupuliza, sio ukatema ukatutolea mate, ukatema makohozi kwenye mabusati, kwenye miswala yetu misikitini, ukatuchafulia misikiti. La, unatema kwa kutoa zile rasharasha, ukatoa zile chembechembe za mate kwa namna ya kupuliza. Kwa hiyo utatema mara tatu upande wa kushoto. Kwa nini iwe upande wa kushoto na isiwe upande wa kulia? Pia pana hikma hapa ndani yake, kwa sababu moyo ukaa upande wa kushoto, na siku zote utulivu wa mtu katika swala huanzia katika moyo wake. Moyo ukitulia, ukawa na sakina, ukawa na khushui, basi mtu ile swala yake nzima huwa na khushui na sakina. Lakini moyo ukiwa una taraddud, ukawa hauna utulivu wa aina yote, basi pia mtu ataanza kubabaika katika swala. Na umeitwa moyo kwa jina la qalbu kwa sababu huwa unabadilika badilika, na shetani siku zote humchezea mtu katika swala yake kupitia moyo wake, kuingia akaanza kubadilisha ule moyo fikra, mtu akaanza kufikiria fikra za kidunia, akamtia wasiwasi, shaka nyingi katika swala yake, mtu akawa na shaka na wasiwasi, amerukuu hajarukuu haelewi, alisoma Suratul Fatiha hajasoma Suratul Fatiha, wasiwasi. Mwenyewe anajitia wasiwasi mpaka anajipa jawabu kwamba sikusoma katika swala hapo. Kwa hiyo anatumia moyo shetani. Ndio maana na hikma kubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema uteme upande wa kushoto, kwa sababu ile target tutakuwa tumemlenga shetani. Na ukifanya hivyo, wallahi thumma wallahi, huyo khinzabu atakimbia na hatokurejea tena kukusumbua katika swala yako. Na hili limethibiti kwa Uthman ibn Abil As. Uthman ibn Abil As baada ya kulifanyia kazi akasema maneno haya, fafa'altu dhalika, nikafanya hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoniambia, alivyonielekeza. Fa adhhabahu Allahu anni, kisha Mwenyezi Mungu akaniondoshea huyo shetani, nikapata kuiswali swala yangu kwa utulivu na amani. Kwa ndugu zangu katika imani, nimependa kumzungumzia shetani huyu na kukumbushana na kupeana namna gani ikiwa mtu anapata tabu katika swala yake, akawa na isharati na dalili za namna hii, ni namna gani na ni kitu gani cha kufanya ili kuepukana na shetani wa namna hii. Huenda ukumbusho huu ukatunufaisha na kutufaa, ukatutoa katika namna moja kutupeleka katika namna nyingine ambayo ni nzuri zaidi, tukawa tunaweza kuzilinda swala zetu, tukawa tunaweza kuzihifadhi swala zetu, tukawa tunaweza kuepukana na hawa mashetani makhinzabu. Insha Allah, kwa uchache huu tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, atuepushie mashetani hawa makhinzabu katika swala zetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie swala zetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wala afwa minkum.